Oh, tena punga mkono tena namna hii. Watu mimi wewe. Hapana, chezea ndoa. Maana ndoa zimeadimika jamani kama sukari ya Magufuli. Sasa mtu inapatikana namna hii, kwani usipunge kwa mbwembwe?
Waza. Chula. Woza. Studio wanapocheza vijana vidogo. Hapo hapo. Hapo hapo tu. Kagari kadogo. Sasa wale waliokuja hapa na bodaboda. Bodaboda oye. Maana kuna watu ukiona wamependeza, ukiambiwa alikuwa amejikunja. Yaani mtu ametulia hivi ni machozi yanapita. Na unajua wageni waliko kwenye bodaboda ndio sehemu pekee unaweza ukajikuta umeingia kwenye maombezi. Unajua bodaboda ikikosokoswa hivi na baba ninajileta mikononi mwako, nisafirie Bwana mikononi. Hapo bodaboda bwana, wageni waliko, ukipanda bodaboda, naomba kwa wamama mkono mmoja shikilia bomba, mkono wa pili shikilia wigi lisije likaondoka. Inaweza kapiga kona ya kwanza, ya pili unasikia ubaridi. Na unajua unapovaa wigi unatakiwa unavaa wigi original. Unajua kuna watu wanavaa mawigi ya Kariakoo, unakuta amekaa hivi anaangalia mbele. Unamwita Rosie, anageuka nyuma, wigi bado anaangalia mbele.
Mume wangu mpenzi, karibu.
Tina! Tina huyo. Nani kama Tina jamani? Angalia kapo jinsi ilivyotulia, makofi na vigelegele kwanza. Naam.
As I can see. Hebu waego sasa mtambulishe vizuri bibi bwana harusi, mtambulishe vizuri bwana harusi mtarajiwa ni vizuri na very nice way.
Huyu mnayemuona katika mkono wangu wa kulia ndiye usingizi wangu, nampenda sana, anaitwa King Peter. Karibu kwenye familia ya Mbuta.
Jamani, makofi na vigelegele. Maana unajua wageni waalikwa ukiitwa usingizi unatakiwa uogope. Haleluya. Anasema pembeni yangu mkono wa kuume ndio usingizi wangu. Eh? Sio huyu ndio baba watoto. Ah. Huyu ndio usingizi wangu. Mara kanifika hapa. Oh my gosh. That's very nice. Alafu bwana harusi, yani bwana harusi, unajua bwana harusi kumwangalia tunaona kweli. Yaani ana unyenyekevu. Unajua kwani ukimwangalia unaona hekima ya Bwana. Unaona ni mtu fulani ambaye ana hekima ya Mungu. Hivi mnamuona, mimi nikimwangalia naona kama padri si padri. Yaani tu kila nikimwangalia nasikia kuungama dhambi zangu. Yaani kuangalia kabisa unaona kwa kweli, yani that's very nice. Unajua ni? Unajua kijana mkweli, yani unamuona. Maana kuna wengine wao unajua wasanii unaweza ukajua tu wanaongea tunajua kabisa huyu huyu. Maana kuna mtu anashangaa anakuambia, "Oh, mimi ninapokupenda hata usiku silali. Wewe kazi yako mlinzi usiku utalalaje?" Lakini this is very nice. Very nice. Safi sana. Ngoja. Bwana harusi, naomba toa ahadi kwa mashabiki wako.
Akinivuta ataongeza mali, nikimvuta waje watatu nyumbani kwangu.
Oyo. Waje watatu. Ngoja kwanza, usitetemeke. Unaomba Tina. Aya. Naomba Tina, naomba toa ahadi kwa mashabiki.
Nitawapa pipi.
Aya, twende tena moja. Ngoja kwanza. Mbili. Tatu. Vigelegele, vigelegele. Asante. Studio, asante. Wageni waliko nafikiri mmeona. Unajua kuoa msichana mcheza netball ndio hivyo, unamwambia baby naomba tai, anachukua tai anaanza anarusha. Watu jamani, tutaweza kweli? Unaambia naomba kitunguu.
Aha, siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Aha, Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Siku ilipofika, wimbo ukaimbwa na wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla ya sadaka haijatolewa. Mungu, tunakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia tunakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana